Kutoka kwa Suleimani Ndwanga anasema, Shehe, Allah kwanza akupe afya njema na kuweke ili uzidi kufaidika na elimu yako.
Amin, amin, amin. Zote inshallah, zote na wewe zote inshallah.
Amin. Swali lake anasema hii inafaa kisheria mtu kuficha ushahidi kwa kuhofia usalama wake
Alhamdulillah, hii swali iko open. Sasa kitu gani mpaka aweke wazi tajibu.
Kulingana na kitu ambacho anataka kukificha?
Naam, kadha kufika mali yake, hela yake, hata kuonyesha yeye anaenda benki, maana area kuna nagoba labda wajambazi, hakuna usalama nchi ile au area ile, sawa, lakini yeye hajaweka wazi kitu gani.
Sawa sawa.
Naam,
Katika lile swali ambalo tuliuliza hapa kuhusiana na mtu anafaa kisheria mtu kuficha ushahidi kwa kuhofia usalama wake.
naam, naam.
Ameweka bayana, anasema ushahidi wenyewe ni kesi mahakamani kwa mtu mwingine. Sasa yeye anahofia ukawa na huenda akauawa na anakaficha ushahidi
Kamficha ushahidi kwa mahakamani au kwa watu,
kwa mahakamani kwa kumwokoa mtu pengine asipate kifungo, asipate adhabu ya kifo.
au huyo mtu kaua mtu.
Nadhani sijajua ni kosa gani alilofanya.
Maadama Sheikh Idris, mfano tutoe, umeona mtu fulani kaua mtu na wewe shahidi na mahakama wamekuita, hutaka kutoa ushahidi ili kuokoa huyu, sio? Hii sio sahihi, lazima useme kweli.
Sina usema.
Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wala taktumu shahada, usifiche ushahidi. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, yote anaficha ushahidi, ameona yeye anaficha, Allah Subhanahu anasema huyu amekosea dhambi katika moyo yake, yani mtu amekosea asifiche. Naam, sasa wewe utakuwa mtu hii na yeye wakati ashamuua mtu tumsaidia nini? Lazima useme kweli.
Sawa sawa.
Naam.